Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS BILLION leo Alikiba anaitengeneza historia nyingine tena kwa kuweza kuingia kwenye korabo ya moja kati ya nyimbo ambazo ziliwahi kutengeneza historia pia hapa nchini Tanzania. Najua kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, lakini pia wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa mziki zaidi, watakuwa wanatambua kwamba kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri duniani kote, lakini pia kuna baadhi ya nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi kwa upande wao binafsi. Ni vile tunatambua kwamba sio lazima kila wimbo umbambe kila mtu, lakini kuna baadhi ya nyimbo binafsi ambazo huwa zinambamba mtu mmoja mmoja, ikiwemo hii korabu ambayo leo Alikiba amepata nafasi ya kuweza kushirikishwa, na ni moja kati ya kolabu ambazo Alikiba leo anaenda kuiandika historia kwa mara ya kwanza. Kabla mimi kuweza ufahamu wimbo kamili, nimepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na post ambazo zilikuwa zinasema Alikiba anaenda kusikika kwenye huu wimbo. Lakini pia mwana HAS BILLION nimeipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii na social media zingine pia kuweza kutazama kila ambacho kilikuwa kimeandikwa, na miongoni mwa vitu ambavyo nimefanikiwa kuweza kukutana navyo ni kolabo na vipande ambavyo Alikiba alikuwa anaenda kuvisimamia kwenye huu wimbo. Ni wimbo ambao umetengenezwa na msanii kutokea nchi ambazo zinazungumza Kifaransa zaidi. Especially kuna baadhi ya watu ambao wanamweka zaidi Ufaransa, kuna baadhi ya watu ambao wanamweka zaidi Kongo, lakini kwa kifupi ni moja kati ya mziki ambao umekuwa ukifanya vizuri. Najua wale ambao wamepata time ya kuweza kusikiliza basi wanaweza kawa na ufahamu huu wimbo. Unaenda kwa jina la SongiSongi Remix. Of course ni moja kati ya nyimbo ambazo zilitengenezwa na mrembo anaitwa MaudElka ambaye alishirikiana na mfalme wa mziki wa kizazi kipya kutokea Tanzania Alikiba mwenyewe. Moja kati ya nyimbo ambazo zimetoka miezi minne tu iliyopita, na kwa mara ya kwanza leo utasikika kupitia kipindi cha XXL cha Clouds FM. Najua wale ambao wanafahamu hili watakuwa pia wamepata habari hii kutoka kwa MaudElka mwenyewe ambaye aliweza kuitoa hii taarifa ikiwa ni kwa mara ya kwanza. Lakini kwa wale ambao hawajapata time ya kuweza kusikia hii, najua pia huenda ikawa ni ngumu kwa upande wao kuweza kutambua taarifa hii ambayo ilikuwa imetolewa. Lakini nikwambie tu ya kwamba huu wimbo umekuwa na mapokezi makubwa mpaka sasa hivi, ikiwa ni miezi minne umefanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya 2,800,000. Lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambazo zimekuwa na komenti nyingi kuliko kawaida. Kwa wale ambao wamepata ya time ya kuweza kutembea mitandaoni, watakuwa wamepata nafasi kabisa kuweza kusikiliza wimbo huu. Niko na mrembo wangu hapa ambaye pia kwa nafasi moja ama nyingine ningetamani kusikia kwa upande wake Alikiba kusikika kwenye huu wimbo imekaa vipi kwake?
By the way, mi nadhani ni hatua nyingine pia ya kusambaza muziki zaidi. Unajua unapofanya kazi na wasanii tofauti tofauti, ndivyo ambavyo unajiongezea fan base, kwa sababu unaenda kuchukua mashabiki wa yule, unachukua mashabiki wako mnawaweka pamoja.
Yeah. Kabisa. Unatengeneza mashabiki wapi ambao huenda hawajawahi kukusikia kabisa.
Yes, kukusikia kabisa.
Na of course mbali na umaarufu wa Alikiba mwana HAS BILLION na umaarufu pia wa huyu mrembo Elka, anaitwa MaudElka.
Elka, yes.
Mbali na umaarufu wake, kuna baadhi ya wanamuziki kutokea Tanzania huenda walikuwa mfahamu kabisa, lakini ukiachana tu na wanamuziki, kuna baadhi ya mashabiki walikuwa hawamfahamu kabisa.
Ndio.
Na kwa upande pia wa Alikiba, na uhakika kuna baadhi ya mashabiki kutokea nyumbani kwa Elka walikuwa hamfahamu kabisa Alikiba, na kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa hamshabiki at the same time pia.
Kabisa.
So iwapo kama Alikiba atakuwa anasikia kwenye huu wimbo, it means kwamba na yeye pia atakuwa amewateka mashabiki wa Elka, lakini pia Elka atakuwa amewateka mashabiki wa Alikiba.
Na yes. Wa Alikiba ndio. Lakini pia ukizungumzia wimbo ambao unaenda kufanyiwa remix bili, ni bonge moja la wimbo.
Yeah, ni wimbo mkubwa, wimbo ambao una mapokezi mazito.
Utaona, yes, utaona hapo MaudElka alivyomshirikisha ni Fally yule.
Ni Hero, Hiro, Hero, ambaye pia ni miongoni mwa wafalme wazuri wa uimbaji wa mziki wa aina ile ya Kongo, rumba fulani hivi, Kwa kutumia Kiringara na Kifaransa pia.
Okay.
Lakini pia sishangai wewe kuniambia kwamba ama kuniuliza kwamba ni Fari, kwa sababu pia uimbaji wa Fari ni wa design hiyo, naye pia ni miongoni mwa waimbaji wakubwa sana.
Ni Fally, kwa sababu ni Ndio.
Nimepata nafasi pia kusoma comments of course kwenye akaunti ya Elka mwenyewe. By the way, ni akaunti kubwa sana, ina subscribers zaidi ya 28,300 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia huenda huu ukawa ndo wimbo wake wa kwanza kabisa kuwahi kutoka na ukawa na watazamaji wengi ambao yeye alikuwa bado hajawahi kupata nafasi ya kuweza kukutana nao. So unaweza kuona pia ni baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba ni msanii ambaye sio mzito wa kutisha, lakini amefanya kazi nzuri.
Kabisa, yuko vizuri.
So ni moja kati ya ishara ambayo inaonyesha kwamba ukifanya kazi nzuri basi watu wataitikia.
Umezungumzia kuhusu comment ambazo umezisoma, nikasema hebu ngoja kwanza na mimi nichungulie umesoma umeona nini?
Yeah, sure.
Unaona?
Yeah, sure.
Kuna Kifrench hapa na Kienglish bili.
Ndio.
Lakini Kifrench hicho kitanisamee kidogo.
Hapo ndo tuna enjoy. Maana kiukweli kabisa imenibidi mwana Has Billion nipasie hii kwa mrembo wangu kabisa hapa anisaidie kusoma yeye, maana nimejitahidi kusoma comment pale kwenye 10 nikafanikiwa kuona tu neno moja limeandikwa yes. Comment 10 za watu 10, na hapo ndo utakapoona kwamba tunahitaji kupata elimu.
Okay.
Yaani hapo sio option, tunahitaji kupata elimu. Na nikimpata mtu wangu tokea huko kwao akanifundisha Kifaransa, hakika nitashukuru sana. Mwana Bilioni, tufundishane bwana hizi lugha, maana hapa tunapigwa chenga sana. Umepata hata Kizungu mama?
Kabisa. Kizungu by the way nimepata hapa hivi. Kuna huyu hapa amesema Kenyans in the house, please hit like.
Ndio. Yes.
I love this song. It's now my favorite despite the fact that I don't know the language. I love it. Lakini
Yeah, hauhitaji kufahamu sana lugha. Nadhani hata mwana husband ambaye ameisikiliza hauhitaji sana kufahamu lugha kiukweli.
okay.
Yaani mziki unajieleza. Allah zimekaa penyewe, lafudhi nzuri, uimbaji mzuri. Yeah, that's way.
Yeah, kuna mtu hapa anaitwa Wike Life anasema hivi, if you recognize the effort made by Kenyans in this song, you'll get more. Akasema thanks. Lakini pia all Tanzania, let's support this talent.
Mwana Bilioni, ukweli ni kwamba watu wengi wanasema kwamba support your talent kwa sababu huyo mrembo kiukweli akaunti zake zote za mitandao ya kijamii alikuwa so mkubwa.
Kabisa, lakini kuna kitu nataka nikuulize Bili, mimi sijaelewa hapa kwamba ni Mkenya au ni kitu gani? Maana nimeona comment nyingi zinasema like Kenya, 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 Kenya nini.
Hapana. Wakenya wana roho nzuri, to be honest, tuanzie hapo.
Okay.
Lakini pia Wakenya wanapenda mziki mzuri. Nadhani wanaonisikiliza kutokea Kenya wanafahamu kile ninachokizungumza. Wakenya wana roho nzuri, Wakenya wanapenda mziki mzuri, lakini pia wamekuwa very supportive. Huyu mrembo sio kutoka Kenya.
Lakini mimi nahisi huyu mrembo ni Mkenya. Unajua kwa sababu gani? Kuna hii hapa inasema
Sio mrembo kutoka Kenya. Ni mrembo ambaye ana asili ya Kongo, ni mrembo ambaye ana asili ya Ufaransa. Kwa hiyo pia anamzungumzia huyu mrembo MaudElka.
huyo hero. Yeah.
So ni moja kati ya watu ambao unaweza kuona kwamba hana asili ya Kenya kabisa, lakini pia haishi nchini Kenya. Ukipata nafasi ya kutembelea akaunti yake ya Instagram ya MaudElka, utakutana na sehemu ambapo anapatikana. Ye ana asili ya nchi mbili na kuna bendera ambazo tayari ameshaziweka pale, kama ambavyo Watanzania huwa wanafanya, wanaweka bendera za nchini mwao kuonesha kwamba anatokea sehemu gani. So kwa upande wake pia na yeye amefanya hivyo, lakini
Ujue kuna nini nilikuwa nataka niseme?
ndio.
Kuna huyu hapa Vin Avin anasema I'm not a Kenyan but I swear Kenyans have the best taste for good music.
Basi kuna uwezekano pia akawa ni miongoni mwa watu ambao wameshawahi kuishi Kenya ama ametokea Kenya, but for this time around anaishi Paris nchini Ufaransa.
Okay.
Lakini pia ameshirikisha msanii ambaye tunafahamu kwamba Paris wanatumia lugha ya Kifaransa ambayo inaitwa French kwa namna nyingine.
Yeah.
So ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kutumia pia hiyo lugha na ameimba mziki mzuri sana. Najua mwana Has Billion atakuwa amepata ya time ya kuweza kusikiliza kile ambacho kimeweza kufanyika.
Yeah. Watu wanasema kesho ni kesho bana.
Yeah, sure, kesho ni kesho.
Hawawezi kusubiri Alikiba akiwa ndani ya nyimbo hii.
Sure.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.